Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa salawatullahi wa salamuhu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ikhwani fillahi ta'ala, baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda huu mchache, biidhnillah tutakumbushiana juu ya swala zima la elimu. Ni moja katika amali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia, na kila ambaye yupo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuliridhia jambo hili. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa mara ya kwanza kabisa anashukiwa na malaika Jibril alayhi salam katika Jabal Hira, aliambiwa ikra, soma. Sio kwamba asome tu, atafute tu elimu, la. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Maana unapotafuta elimu, utafute elimu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usitafute elimu kwa ajili kutajikana katika ulimwengu, kupewa sifa kwenye ulimwengu, ukaonekana upo katika highlight kubwa ya maisha. La, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Waislam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man yuridillaha bihi khairan, yeyote mwenye kutakiwa kheri na Allah, basi yufakihuhu fi din, Allah humfakihisha, humpa elimu katika dini. Kuonyesha kwamba amali ama kitendo cha elimu ni ibada ambayo hapewi kila mtu isipokuwa kwa kupewa taufiki. Ndio maana utakuta vijana wengi mashehe wanapoanzisha darasa misikitini wanajaa siku za mwanzo, lakini siku mbili, wiki tatu, mpaka mwezi utakuta anaanza kupungua mmoja baada ya mwingine. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakutia taufiki katika nyoyo zao, kuonyesha kwamba elimu ni katika ibada ambayo ni kubwa, ni katika ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mirathu nabii, yani mirathu al-anbiya, yani mirathi ya manabii. Mtume anasema al-ulama warathatul anbiya, hakika maulama ni warithi wa mitume. Wa innal ulama wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama, na manabii hawarithiwi pesa, hawarithiwi dinari wala dirham. Wa innama warathu ilmi, lakini manabii wanachorithiwa ni elimu. Kwa hiyo unapopewa basi umetunukiwa kitu kikubwa. Ndio maana Allah hampi kila mtu. Wengi hawataki kukaa darasani wakasoma, wameridhika kufanya ibada kwa ujinga wao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala mali hizo atazifanya siku ya kiyama kuwa ni habaa manthura, yani ni kama vumbi lenye kupeperuka. Allah hakubali elimu ya mtu mjinga. Ndio maana Mtume anasema kuna aliman, kuwa mwanachuoni wa unafunza watu elimu za dini, au mutaaliman, au kuwa ni mwenye kujifunza kuitafuta hiyo elimu, au mustamian, au kuwa msikilizaji japo elimu pia utafaidika. Wala takun rabia, usiwe wanne. Sahaba kauliza, ya Rasulullah, wama hiya rabi'atun, ni yupi huyo wanne ya Rasulullah? Mtume akasema alladhi, ni yule ambaye la ya'lamu, hajui kitu, wala yataallamu, wala hajifunzi, wala yastami'u alilma, lakini pia akawa hasikilizi hata elimu za wanachuoni. Mtu huyu Mtume anasema ameangamia siku ya Kiyama, kwa sababu atakwenda na ibada ambazo zikiwa hazina taratibu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah hatakubali. Wengi hatutaki kusoma, tumerizika na ujinga, tunabaki tu kutamani. Natamani na mimi niwe kama shehe fulani, natamani kama mtu fulani anavyofanya ibada niwe kama yeye. La, tusitamani, tukae tujifunze. Tamannaita an tumsi fakihan munadhira bighairi anai, unatamani kuwa mwanachuoni mwenye kuangaliwa, mwenye kutajwa pasi na tabu, kwamba upate tu elimu kwa kuwa umeitamani. Waljununu fununu, uandazimu kwa aina nyingi, lakini ni hiyo moja katika aina ya uandazimu. Anasema walaysa iktisabu lmali duna mashakkatin tahammaluha, vile kuchuma mali tu peke yake tunajua Mtu anaenda mashariki na magharibi kutafuta chajio, kuonyesha kwamba anatafuta pesa, anatafuta mali, awe na hali nzuri ya maisha. Sio rahisi, hata akiipata manake taabani. Ukimpa historia ya kujenga nyumba yake atakupa historia ndefu kwamba sio rahisi. Falilmu kaifa yakunu, vipi elimu ya rahisi? Kwa hiyo hili ni kuonyesha kwamba tunatakiwa tutafute elimu Waislamu. Tukitaka tustaki, tupige goti, tutafute elimu. Mmoja katika wanachuoni anasema, ilam rahimakallahu, Allah kurehemu, tambua kwamba annahu yajibu alaina, hakika ni wajibu juu yetu, taallumu arba'a masail, kujifunza masala manne. La mwanzo katika hayo akasema alilmu, ni elimu. Na elimu zipo za aina nyingi, kuna ilmu alhal na elimu nyingine ambazo tunazijua. Lakini katika kujifunza kwako elimu za mwanzo kabisa, tafuta elimu maarifati llahi azza wa jalla, ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Utakapomjua Allah ndivyo utakavyomwabudu sawa sawa. Wa maarifatu nabiyihi, na kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye maisha yako utakapomsoma yanatakiwa uishi kupitia mfumo alioishi yeye. Wa maarifatu dini lislamu bil adilla, vile vile kuisoma dini ya Uislamu ukajua masala mbalimbali ambayo yanakulazimu na ambayo hayakulazimu. Kusali ukajua kusali, kufunga ukajua, na ibada nyingine ambazo zimekulazimu kama Muislamu. Ama la pili, al-amalu bihi, ni kuifanyia kazi elimu. Baada ya kutafuta elimu mwanadamu, kinachompasa ni kuifanyia kazi elimu ambayo ameitafuta, kwa sababu haiwezekani kwamba wewe una matendo mazuri, una kauli nzuri, lakini amali zako ni mbaya. Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuweka katika daraja ya wanafiki. Allah katika hadithi al-Qudusi anasema, idha kana qawluka malihan wa amaluka kabihan fa anta ra'sul munafiqin. Kauli zako zitakapokuwa nzuri kwa watu, unaongea unapendeza, mashallah, lakini amali zako zipo tofauti na vitendo ambavyo unawaamrisha wengine, basi fa anta ra'sul munafikin, wewe utakuwa ni katika watu ambao ni wanafiki. Na wanafiki tunajua ni watu ambao fi darki asfali minan nar, watakuwa katika tabaka ya chini ambayo ni sehemu mbaya kabisa ya moto. Hiyo ni sehemu ya pili ama jambo la pili ambalo tunatakiwa tulijue. Ama ya tatu ni ad-da'tu ilaihi, ni kuilingania elimu. Baada ya kusoma mwanadamu, kinachotakikana kwake yeye ni kuilingania elimu yake ambayo ameisoma. Lakini pamoja na hayo, asabru alaihi, kuwa na subra juu ya yale ambayo yatakukuta katika kuilingania. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya kwanza kabisa alipoambiwa wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye jamaa zako wa karibu, alipanda katika mlima Safa. Alipopanda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kulingania Uislamu ambao aliamrishwa udhihirishe, kilichompata ni kipi? Akaita makabila yote ya Kikuraish, ya Bani Fihri, ya Bani Abdul Manaf, ya Bani Kusai, ya Bani Abdiddari na mengine. Yalipokusanyika akawauliza, mnaonaje ikiwa nitawapa habari kwa sehemu hii ya juu niliyokuwepo hapa kwamba kuna msafara wa farasi wa maadui unakuja kukushambulieni katika mji wenu wa Makka? Hal tusaddiqunani, je, mtanisadikisha, mtaniamini? Wakamwambia naam, ma jarabna alaika kadhib, hatukuwahi kukutuhumu uongo, vipi tusikuamini? Tunakuamini. Tumekwambia ankidhu anfusakum minan nar, ziokoeni nafsi zenu kutokana na moto. Kilichompata ami yake kamwambia, tabbalaka ya Muhammad, umeangamia we Muhammad. Alihadha jamaatana, kwa jambo hili unatukusanya hapa kutuambia kwamba Mungu mmoja, eti tuziokoe nafsi zetu kutokana na moto. Kwa hiyo Mtume akavunjika moyo kuona kwamba mtu wa karibu ambaye ni ami yake anaanza kumkatisha tamaa. Allah akamliwaza akamwambia, Muhammad, hujaangamia wewe, alioangamia ni yeye. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, ameangamia Abi Lahabi. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono ya Abi Lahabi na ameangamia yeye kwa ujumla. Ikaendelea aya na ikawataja wale ambao wote wanamfanyia istihzai Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa hao akiwemo mke wa Abu Lahabi ambaye ni Ummu Jamil.
Mwanamke ambaye alikuwa ni mbaya mno, akichukua maneno huku kuyapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo kuwa na subra, ewe ndugu yangu Muislamu, kwa kile ambacho nakilingania, kwa sababu katika kulingania kuna maswaibu mbalimbali yatakukuta. Lakini moja katika ambalo nakuhusia kama mwanachuoni au kama mutaalima mwenye kutafuta elimu, basi jiepushe na maasi. Hiyo ni katika ibada ambayo ni kubwa mno na ni nzito kwa watu ambao ni wanachuoni. Wanachuoni wengi leo hii wamejiingiza katika anasa za kidunia kwa kutamani kufika katika level kubwa za kiserikali ama kuonekana na watu na kusifikana. Wanachuoni wetu wa leo ndivyo walivyo hivi. Na wengine wanafanya mambo ambayo wallahi ukiwaona bora mnyama utampa fadhila kuliko yeye. Imam Shafi rahimahullahu taala, kwa kusisitiza jambo hili, kujiepusha na maasi kutokana na kutafuta elimu, siku moja alipokuwa katika sehemu, alipita mwanamke mmoja, kwa bahati mbaya muundi wake ukafunuka. Imamu akauona kama binadamu. Kuna jicho ambalo la kwanza mwanadamu anaweza kuangalia ambalo halihesabiwi dhambi, na kuna lile la pili baada ya kuona akageuza tena. Sasa imamu kama mwanadamu akaona muundi ule, anasema baada ya pale akatoka kwa ajili ya kwenda kuhifadhi vitu katika elimu katika kichwa chake. Kila kihifadhi hakipande kitu, kila kihifadhi hawezi kuhifadhi imamu. Basi anasema shakautu ila Wakii sui hifdhi, nikashtakia jambo hili kwa mwalimu wangu Wakii ibn Jarrah rahimahullahu taala, kwamba mbona kila nikihifadhi mwalimu hakiingii kitu. Anamwambia, anasema fa arshadani ila tarki almaasi, Wakii akaniongoza mimi kwamba Shafii, siku hizi unafanya maasi wewe, si bure, si bure. Haiwezekani kwamba wewe mwanzo ulikuwa unahifadhi vizuri, ikisha sasa hivi uwe mzito katika kuhifadhi. Basi fa arshadani ila tarki maasi, akaniongoza kwamba niache kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innal ilma Allahi nura, kwani elimu ya Allah ni nuru, wa nura Allahi la yahdi liasi, na nuru ya Allah haimuongozi mtu ambaye anamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tujitahidi watu ambao tunatafuta elimu tuwe katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia hilo hilo mwanachuoni mwingine anasema fasadun kabirun, uharibifu mkubwa, muharibifu mkubwa. Fasadun kabirun alimun mutahatiku, muharibifu mkubwa wa mambo ni yule ambaye mwanachuoni mwenye kujua mambo katika elimu, anajua kwamba jambo gani, jambo fulani ni haramu kulifanya, si halali kwa sababu Allah amelikataza, lakini yeye akawa analifanya, akawa anashikamana nalo kisirisiri. Wa akbaru minhu jahilun mutanassikun, na mbaya zaidi wa huyu ni mtu ambaye ni mjinga mwenye kushikamana na ibada. Huma fil alamina fitnatun adhimatun, wawili hawa kwa walimwengu ni watu wabaya mno, hawafai hata kuwa karibu naye. Wawili hawa anasema huma fil alamina fitnatu adhimatun, wawili hawa ni wabaya mno kwa walimwengu. Liman bihima fi dinihi yatamassaku, kwa yule ambaye mfumo wake wa dini anawashika watu wawili hawa. Kwa hiyo Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.